Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu ASP Maulidi Shaba anasema
Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Loli Manjale, miaka 17, Msukuma, mkulima, mkazi wa Kidinda, alikutwa akiwa amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kipande cha kanga kwenye mti ulio karibu ya nyumba ambayo haijamilikiwa, yani pagala.
ITV inafika hadi katika eneo la tukio na kuzungumza na kaka wa marehemu Itilima Manjale ambaye anaeleza hali ilivyokuwa juu ya taarifa za tukio hilo la dada yake kujinyonga.
Jana katoka jioni, mimi sikuwepo, lakini walikuwa wanajua kwamba ameenda kwa kaka yake. Baada ya kwenda kwa kaka yake ndio wakawa wamekuwa na imani kwamba yuko kwa kaka huko. Sasa leo asubuhi tumesikia tu hapa watu wana kimbia kimbia kuja huko, akaja dogo kuniambia twende huko kuna mtu kajinyonga. Sasa kuja kufika huko nikamkuta ni dadangu, lakini hata kwa njia ya mahali na hilo nalifahamu, ila sidhani kama ni mahali.
Nao baadhi ya majirani na uongozi wa mtaa huo wanaelezea juu ya tetesi za chanzo cha binti huyo kujinyonga.
Inasemekana kwamba binti alikuwa amefanyaje? Amechumbiwa. Imepita kama mwezi mmoja wa kutolewa mahali. Mahali zile zikawa zimefanyaje? Zimetolewa kule, siku ya kufuata zikawa zimefanyaje? Zimeenda kuwa na tofauti na jinsi walivyoelewana. Umeelewa? Ile mifugo ikawa imebadilishwa na wale wa pale ndugu zake na yule kijana ambaye fanyaje alikuwa anatoa zile mahali.
Ninavyoona hili tukio litakuwa la pili kwa haraka haraka ninavyokumbuka, lakini bado nilikuwa nataka tu niwaombe tu sana sana wananchi kwamba wajue kabisa kwamba unapokuwa unaamua kufanya hivyo, elewa unakatisha maisha yako. Lakini bado sisi wazazi tuwe karibu na watoto wetu.
Nyuma yangu ndio mti aliyoutumia Luli kujinyongea. Nikiripoti kutoka hapa katika mtaa wa Kidinda wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.